Malezi ni 7-3. Nimesema leo tunaianza na 7 ya kwanza, ambayo kwa mujibu wa maneno ya Sayyidina Ali radhiallahu anhu, 7 hii ni ya kucheza nao. Chezeni nao kwa miaka 7. Kwa nini Sayyidina Ali amesema tucheze nao? Hawa watoto wa umri kuanzia miaka 0 mpaka 7 wanaelewa zaidi kimchezo mchezo. Hikma kubwa ya kumwadhinia mtoto mara baada ya kuzaliwa ni kumwombea mtoto awe mwema, atakayesimamisha swala na kusimamisha Uislamu katika jamii. Sote tunafahamu kwamba swala ndiyo nguzo ya dini. Tunaambiwa as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. Waman aqamaha faqad aqama ad-din, waman tarakaha faqad hadama ad-din. Mwenye kuisimamisha ameisimamisha dini, na mwenye kuiacha basi ameiangamiza dini yake. Kwa sababu hiyo ndiyo maana tukahimizwa mtoto mara tu baada ya kuzaliwa aadhiniwe, ili aelekezwe kwamba huku duniani kuna swala, huku duniani kuna kutenda mema, huku duniani kuna maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Na ni vyema swala hili la kumwadhinia mtoto lifanyike mapema mara tu mtoto anapozaliwa, kabla hajaanza kusikia mambo mengi yanayoendelea hapo mahala alipozaliwa. Tukitazama nature ya hospitali zetu, mara baada ya mtoto kuzaliwa inachukua muda mpaka mtoto huyu kuweza kukutana na watu wengine, kwa mfano baba yake au watu wengine. Kwa hiyo jukumu hili la kumwadhinia mtoto linakuwa kwako wewe mama, ama mtu yoyote ambaye atakuwepo katika mazingira ya hospitali ambaye anaweza kuifanya kazi hiyo. Lakini usikae, let's say umejifungua jioni ama usiku, eti ukasubiri mpaka baba wa mtoto aje kesho asubuhi ndio aje kumwadhinia mtoto. Huu usiku kucha mtoto huyu atakuwa kashasikia mangapi? Mimi nakumbuka nilipojifungua mtoto wangu wa pili, nilijifungulia Zanzibar. Kwa kweli mazingira ya Zanzibar niliyafurahia mno, nikatamani watoto wangu wote nikawazalie huko. Nimejifungua hospitalini, baada tu ya kujifungua alikwenda kutafutwa mtu katika madaktari aje afanye nini? Amwadhinie mtoto. Kwa mimi mtoto ametoka tu kaenda kuitwa daktari. Bahati nzuri kaka zangu ambao walikuwa wamenipeleka hospitali walikuwa bado hawajaondoka. Kwa akasema ala, kumbe wajomba zake mpo. Kwa akapewa mmoja ili afanye nini? Amwadhinie mtoto. Lakini katika hospitali zetu za hapa Dar na mazingira mengine, hiyo dhima inabaki kwako wewe mama, kwa sababu kumpata mtu mwingine kwa haraka haraka kwa ajili ya kumwadhinia mtoto kidogo huwa inakuwa ni kazi ngumu. Kwa tujifahamu sisi kina mama tuna dhima hiyo. Ni hatua ya kwanza muhimu kabisa ya kumfanyia mtoto mara baada ya kuzaliwa. Ama jambo la pili ni kumfanyia mtoto tahanik. Tahanik ni kitu gani? Tahanik ni kumlambisha mtoto tende. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tende hizi zilikuwa zikitafunwa kisha analambishwa mtoto. Leo tukizungumzia hili, watu wanadai kuna nini? Maradhi, si ndio eh? Wanakwambia maradhi mengi. Sasa utakuwa wewe unatafuna tende alafu Bisha mtoto mchanga utamsababishia nini? Maradhi. Basi wewe tafuta namna yoyote ya kuifanya hiyo tende ilainike ili uweze kumlambisha mtoto, kwa sababu hii ni sunna muhimu kabisa aliyotufunza mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili alilifanya yeye mwenyewe Mtume kwa wajukuu zake, na aliwahimiza maswahaba wawafanyie watoto wao. Na wakati ule maswahaba wengi walikuwa baada ya wake zao kujifungua, walikuwa wakiwachukua watoto na kuwapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili yeye ndo awafanyie tahnik. Walikuwa wanatamani tende hiyo itoke kwenye kinywa cha Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni sunna muhimu kabisa ambayo imesahaulika katika zama tulizo nazo, ima kwa kutokujua au kwa kisingizio cha maradhi katika zama hizi tulizo nazo. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ambalo limehimizwa. Imehimizwa kufanya tahniki katika siku ya kuzaliwa kwa mtoto, na inasuniwa zaidi hili lifanywe na wazazi wake au yeyote katika wema. Anas bin Malik amesimulia, nilimpeleka Abdullah bin Talha Ansar kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzaliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wakati huo alikuwa akimfunga ngamia wake, akasema, je, umekuja na tende? Nikajibu ndiyo. Akachukua tende akaitia kinywani na kuilainisha, kisha akafungua kinywa cha mtoto na kumlisha, kumwekea tende hiyo kinywani, na mtoto akaanza kuilamba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Ansari wanapenda kumung'unya tende, na akampa mtoto jina la Abdullah. Sunna hii ambayo imesahaulika kwa muda mrefu kabisa imekuja kuelezwa katika miaka ya karibuni na madaktari bingwa kabisa wa watoto. Wao wamekuja kueleza faida za mtoto kulambishwa tende mara baada ya nini? Ya kuzaliwa. Na wakasema faida ya kwanza, inafungua kinywa cha mtoto ili mtoto huyu aweze kunyonya vizuri. Na wakasema faida ya pili, ina regulate sugar, sukari katika mwili wa nini? Wa mtoto. Sisi tunaona ni kitu kama vile hakiwezekani, lakini wenzetu tena waliozungumza maneno haya wala si Waislamu, kuonyesha umuhimu na faida ya kumfanyia mtoto tahnik mara baada ya kuzaliwa. Tatu, kumfanyia mtoto hakika. Ni sunna kumfanyia mtoto hakika katika siku ya 7 baada ya kuzaliwa kwake. Hakika ni nini? Hakika ni kichinjwa, na kichinjwa hiki kinaweza kuwa mbuzi au kondoo, na kichinjwa hiki kinachinjwa kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa anapofikia siku ya 7 tokea kuzaliwa kwake. Sunna hii ya hakika imetiliwa mkazo na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema kila mtoto amefungika na hakika yake, itachinjwa kwa ajili yake siku yake ya 7, na atapewa jina na atanyolewa kichwa chake. Hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad na An-Nasai.
Katika kumtafuta mnyama hichi kichinjwa, mbuzi au kondoo kwa ajili ya hakika, ni vyema kuzingatia masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, awe na umri usiopungua mwaka mmoja. Kwa hiyo mbuzi ama kondoo unayekwenda kumtafuta kwa ajili ya kumfanyia mtoto hakika, anatakiwa awe na umri usiopungua mwaka mmoja. Lakini pili, awe bora kwa sura na afya. Usiende kutafuta yule mbuzi ama kondoo aliyejikodea asiyekuwa na afya nzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vilivyo vizuri. Kwa hiyo mbuzi unataka kumchinja kwa ajili ya hakika, kutekeleza sunna iliyoelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi vile vile anapaswa awe bora kwa sura na afya. Lakini tatu, asiwe na kilema cha aina yoyote. Awe ni mbuzi ambaye ni mkamilifu kwa kila kitu, asiwe na kilema cha aina yoyote. Asiwe sijui mguu umefanyaje, amekatwa sijui sikio, sijui ametiwa alama sijui ya kitu gani. Huyo hafai kwa ajili ya hakika. Mbuzi kwa ajili ya hakika ama kondoo kwa ajili ya hakika anatakiwa asiwe na hitilafu yoyote ya kimaumbile. Sasa baada ya kumchinja huyu mbuzi ama kondoo, ambapo mtoto wa kike anatakiwa kuchinjiwa mbuzi mmoja na mtoto wa kiume anatakiwa kuchinjiwa mbuzi wawili. Baada ya kuchinjwa, ni sunna hii nyama ya huyu mnyama igawanywe katika mafungu matatu. Ina maana kwamba nyama igawanywe theluthi tatu. Theluthi ya kwanza watakula watu wa familia ya mtoto. Theluthi ya pili itatolewa sadaka kwa mafakiri na maskini. Na theluthi ya tatu itatolewa zawadi kwa majirani, marafiki na jamaa wa karibu. Kwa ile nyama ya hakika inatakiwa igawanywe theluthi tatu. Moja kwa ajili ya familia, moja kwa ajili ya sadaka kwa maskini na mafukara, na moja kwa ajili ya kuwagaia marafiki pamoja na majirani. Sasa mara nyingi huwa linakuja swali hapa kwamba watu hakika wanaifanya kama sherehe, si ndio? Wanaalika watu kwa ajili ya kuja kula, wanaalikwa nyumbani, nyama inaandaliwa na vitu vingine vingine, kwa hiyo inakuwa ni kama shughuli hivi. Sasa kama unaifanya hakika kama shughuli, basi hakikisha uliowaalika waingie katika hizo kategori tatu. Ualike watu wa familia yako, ualike maskini na mafukara, na ualike majirani na marafiki, ili hawa watu wa familia watakula katika theluthi yao, na hawa mafakiri watakula katika theluthi yao, na hawa marafiki na majirani watakula katika theluthi yao. Kwa bahati mbaya sana, katika mialiko yetu hii, kundi muhimu la katikati huwa tunalisahau. Kundi la mafakiri na nani? Na maskini. Tunaalikana sisi kwa sisi. Kwa wataalikwa marafiki, wataalikwa majirani, wataalikwa mashosti na mashoga, lakini mafukara na maskini wanasahaulika. Kwa kufanya hivyo, tunakuwa tumekiuka maelekezo ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama itakuwa umeshindwa kufanya hakika katika siku ya 7, unaweza ukaifanya katika siku ya 14.
Umeshindwa kuifanya katika siku ya 14, unaweza kuifanya katika siku ya 21. Umeshindwa kuifanya katika siku hizi zote 7, 14, 21, unaweza ukaifanya siku yoyote kabla mtoto hajafikia balehe. Lakini ni vizuri hakika ikafanywa mapema. Katika hili naomba nitoe angalizo ndugu zangu. Hakika ni sunna, tena ni sunna adhimu sana kumfanyia mtoto. Ni kinga muhimu kabisa kwa watoto wetu. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa zawadi ya mtoto, zawadi ambayo hapewi kila mtu. Sasa sisi wengi wetu badala ya kufanya hakika tunafanya 40. Na mtu anakwambia kabisa mimi sina uwezo wa kufanya hakika, lakini amefanya 40, ameandaa chakula cha gharama, ameandaa mazawadi na mabeseni na kila kitu, amechukua na dufu ili watu watimbwilike. Lakini mtu huyu anakwambia uwezo wa kumchinjia mtoto wa kike mbuzi mmoja ambaye akiwa na gharama kubwa sana ni 150,000. Na wala hujalazimishwa huyo mbuzi kumpika, ukapika na maandazi sijui na nini na nini. Hizo ni starehe zako wewe mwenyewe. Unaweza ukachinja nyama iliyokuwa mbichi ukaigawanya mafungu matatu, kila fungu ukawapa wanaostahiki, na ukawa tayari umeshamfanyia mtoto wako hakika. Sasa baada ya hapo ukiamua kufanya hayo mengine, dhima ya hakika inakuwa tayari umeshajitoa nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapaswa tulichukulie jambo la hakika kwa uzito wake, kwa sababu ni jambo lililotolewa maelekezo na kiongozi wa umma huu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la nne, kunyolewa nywele mtoto. Katika hadithi niliyotangulia kuisoma nyuma, Mtume alitaja mambo matatu. Alitaja kumfanyia mtoto tahanik, akataja kumpa mtoto jina, na akataja kunyolewa nywele mtoto. Ni sunna katika siku ya 7 mtoto anyolewe nywele. Zile nywele zile alizotoka nazo wapi? Tumboni. Anatakiwa anyolewe katika siku ya 7. Sasa baada ya kumnyoa hizi nywele ndio imekwisha? Hapana. Baada ya kunyolewa hizi nywele, nywele hizi zinatakiwa zikapimwe katika mizani inayopimia dhahabu na fedha, ile mizani ya kwa sonara. Na baada ya kuzipima, ukishajua uzito wake, unapaswa kutoa sadaka kulingana na uzito wa nywele hizo. Kwa umekwenda kupima nywele zina gramu 2, unatakiwa umuulize sonara, gramu 2 za silver ni sawa na shilingi ngapi? Kiasi hicho unapaswa ukitolee sadaka. Lakini kama Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo, basi uzipime katika uzito wa dhahabu. Umuulize sonara, gramu 2 za dhahabu ni sawa na kiasi gani? Alafu kiasi hicho ukitolee sadaka. Haya ni maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama jambo la tano ni kumpa mtoto jina. Ni sunna vile vile mtoto kupewa jina katika siku ya 7 tokea kuzaliwa kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupatia mwongozo kuhusu kuwapatia watoto majina. Ametuhusia kuwapa watoto majina mazuri, Kwani jina lina athari kwa anayepewa jina hilo. Wema waliotangulia kabla yetu waliliwekea uzito mkubwa sana swala la kumpa mtoto jina. Sisi leo swala hili tumelifanyia kama maskhara hivi, hasa wazazi wa sasa, wazazi wa kizazi hiki cha teknoloji. Mimi nawaita wazazi wa .com, wengine wanawaita watoto wa 2000. Wanawapa watoto majina ya kugugo, wakati mwingine bila hata kujua maana yake. Watoto wanapewa majina ya kwenye nini zile mnaita series za Kituruki na za Kikorea. Yaani kalikuta jina huko kwenye series, basi kaliweka mfukoni, nikizaa mtoto wangu nitamuita kama fulani. Huyo fulani ni mwigizaji. Kwa hiyo mwanao unaona kwamba anastahiki kupewa jina la nani? La mwigizaji. Swala la kumpa mtoto jina ni jambo la kiibada, sio jambo la kulifanyia maskhara, na jina lina athari kwa anayepewa jina. Siku moja nimeenda kumuona mtu ambaye alikuwa amejifungua. Sasa nikamuuliza, mtoto wako umempa jina gani? Akaniambia nimempa jina la Fatima. Sasa aliyekuwa anambia, umempa mwanao jina la kishamba. Nikamwambia aka, kwa mie mshamba maana kapewa jina langu. Kwa hiyo Fatima binti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moja kati ya masayida wa peponi, ni mshamba. Kwa hiyo watu sasa hivi yale majina ya wema waliotangulia kabla yetu, majina ya mitume, majina ya maswahaba yanaitwa majina ya kinini? Ya kishamba. Yasiyokuwa ya kishamba ni haya majina ya kugugo haya. Mtoto unampa jina hata kuliita ni shughuli, yani inabidi ujipange ndio umuite. Matokeo yake mtu anampa mtoto jina, kimuonekano lina muonekano mzuri, lakini kimaana lina maana mbaya. Kwa tunapaswa kulichukulia swala hili la kuwapa watoto majina kama ni jambo la kiibada na maelekezo ya dini, na si jambo la kulifanyia maskhara. Unaweza kumpa mtoto wako jina la mitume. Mitume wako wangapi jamani? 25, na majina yao yametajwa ndani ya Qur'ani. Unaweza kuwapa watoto majina ya maswahaba. Kuna maswahaba wengi kweli kweli wenye historia bora na nzuri kabisa katika Uislamu. Unaweza kuwapa watoto majina ya maimamu kina Abu Hanifa na wengine, majina ya watu wema waliofanya kazi kubwa kabisa katika dini. Unaweza kuwapa watoto majina ya wanazuoni. Unaweza kuwapa watoto majina ya masahaba wa kike. Unaweza kuwapa watoto majina ya wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au majina ya watoto wa kike wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni katika jambo muhimu, kwa sababu mtu unapompa jina, jina wakati mwingine linasadifu mwenye jina. Lakini tunapowapa hawa watoto majina, tuwaambie maana. Nimekupa jina la sahaba fulani. Tuchukulie umempa mtoto jina Muadh, unatakiwa umfundishe mtoto amjue Muadh bin Jabal alikuwa ni nani.
Umempa mtoto jina la Fatima, unatakiwa umfundishe mtoto wako Fatima ni nani. Umempa mtoto jina la Khadija, umweleze mtoto wako Khadija ni nani. Kuna siku nilikwenda kwa rafiki yangu nikakuta amempa mtoto wake jina Rufaida. Nikamuuliza, umempa mtoto jina Rufaida, unamfahamu Rufaida? Umemweleza mwanao historia ya Rufaida? Rufaida ndio nesi wa kwanza katika Uislamu. Kwa unampa mtoto jina, unatakiwa umueleze hilo jina ulilompa ni jina la nani, lina maana gani, huyo mtu alikuwa nani, alifanya nini katika dini, ili mtoto naye aweze kujipamba na sifa za wema za yule wa jina wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza kuita watoto majina mabaya, majina ya watu waovu, majina yanayoashiria shirki. Kwa wakati tunawapa watoto majina, tujiepushe na kuwapa majina mabaya, tujiepushe kuwapa majina ya watu waovu. Mimi siku moja nilishangaa sana kumkuta mtoto anaitwa Firauni. Yaani ndio jina hilo kapewa na nani? Na mzazi wake. Anaitwa nani? Firauni. Sasa mtoto huyu akiwa na tabia za kifirauni, unamlaumu nani wakati wewe mwenyewe umeshampa hilo jina? Lakini pia si vizuri kuwapa watoto majina yanayotumika na yenye maana mbaya katika jamii. Kwa mfano, mtoto anapewa jina Sijali, alafu akiwa hajali unamlaumu nani? Mtoto unampa jina si kitu, unampa jina si wema, unampa jina shida, tabu, matatizo, vumilia, mke gani, mke jina, ulimwengu, dunia. Jina unampa mtoto wakati mwingine mpaka yeye mwenyewe anajisikia vibaya. Siku moja nililetewa binti. Binti kashindikana huyo. Mama amejitahidi yani mpaka basi. Akanambia, "Ukti, naomba nikuletee binti yangu uzungumze naye, maana nimemaliza siasa zote nimeshindwa." Nikamwambia mlete. Kamleta binti, namuuliza, we mbona unamsumbua mama yako? Mbona unamkosesha mama yako amani? Anaambia, ah, bwana Ukti, bwana mimi niache tu. Naambia nikuache kwa nini? Mama yangu mwenyewe na baba yangu wameniita mimi si kitu. Kwa hiyo mimi si kitu. Kwa niacheni tu nifanye ninavyojisikia mimi mwenyewe. Kwa mimi si kitu. Umeona? Kwa mtoto anaathiriwa na nini? Na jina. Anajiona yeye si kitu yani. Kwa hiyo anavyofanya kwake anaona ni nini? Anaona ni sawa sawa kabisa. Lakini katika kuwapa watoto majina, tutahadhari sana na majina yanayosomeka vizuri lakini maana zake mbaya. Wakati umeenda uko Google, umeenda kugugo jina, hebu tafuta na maana ya hilo jina. Mimi nilimkuta mtoto anaitwa jina, Kiswahili chake nywele, Kiarabu chake nini jamani? Nywele kwa Kiarabu. Hamjui jamani wanafunzi wa umumu mimi? Shahari, si ndio eh? Hivi likiitwa shahari, nzuri mbaya? Lakini muite kwa Kiswahili nywele. Mtoto anajisikiaje yani? Mtoto anaitwa jina maana yake moto. Alafu akiwa moto unamlaumu nani? Kuna watoto wengi wa Kiislamu Wanaitwa Shadia, si ndio? Kuna Shadia humu? Au kuna mtu ana mtoto anaitwa Shadia? Yupo? Wapo eh? Unajua maana ya Shadia? Shadia ni mwanamke anayependa kuringa, anayependa kujionyesha uzuri mbele za watu, mwenye majivuno, yani anayejisikia, yani hivyo. Sasa watafuteni mashadia, 90% wanafanana na hivyo. Uongo? Mi mashosti zangu wote wanaoitwa Shadia wako hivyo, na wala huwa siwashangai, kwa sababu huwa nawaona wanalingana na nani? Na jina lao. Kwa hiyo wakati unampa mtoto wako jina, hebu tafuta kwanza maana ya nini ya hilo jina, au ni jina la nani. Tusiwape tu watoto majina bila kufahamu maana yake. Unaweza ukakuta amerandana na zile tabia za hilo jina ambalo yeye amepewa. Wakati mmoja kuna baba alimpeleka mwanaye kwa Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Akienda kumshitakia yule mtoto hana adabu. Mtoto akaitwa ili akajibu mashtaka, kwa nini anamfanyia baba yake hivyo? Mtoto akamuuliza Saidina Umar, hivi baba tu ndo ana haki za kufanyiwa na mtoto wake, je, mtoto naye hana haki za kufanyiwa na baba yake? Saidina Umar akamwambia mtoto naye ana haki za kufanyiwa na baba yake. Akamwambia hebu nitajie. Akamwambia haki ya kwanza ni kutafutiwa mama mzuri, haki ya pili ni kupewa jina zuri. Akamwambia hapo hapo panatosha, yaani mimi yote hayo mawili sijapata. Mama yangu mimi ni mwanamke fulani hivyo ovyo ovyo yani, lakini jina nililopewa na lenyewe pia lina maana mbaya. Ni jina la yule mdudu ambaye huwa anatembea anakusanya kinyesi hivi, anatembea nacho. Jina la huyo mdudu huyo ndo alipewa huyu mtoto. Kwa akasema basi yeye kwanza aanze kutimiza haki zangu, alafu na yeye ndo adai nini? Haki zake. Kwa hiyo kumpa mtoto jina zuri ni katika haki ya mtoto. Hilo ni jambo la ngapi jamani? La tano eh? Tunakwenda kwenye jambo la sita, kumnyonyesha mtoto. Ili kumjenga mtoto kuwa na afya iliyokuwa bora na akili iliyotulizana, jambo muhimu sana ni mtoto anyonyeshwe. Sio tu anyonyeshwe, bali anyonyeshwe maziwa ya mama, na anyonyeshwe katika ule muda uliopendekezwa ndani ya Qur'ani, ambao ni muda gani kina mama? Miaka 2. Mwenyezi Mungu analisema hili katika Surati al-Baqara sura ya 2 aya ya 233, kwamba na wanawake wanaonyonyesha wao wanyonyeshe watoto wao miaka 2 kamili. Sasa wamama wengi sisi wa sasa kiukweli tunawadhulumu watoto katika swala hili la kunyonyesha. Kwa nini? Kwa sababu tuko bize. Mtoto anaachishwa kunyonyeshwa wakati mwingine hata mwaka mmoja hajatimia. Kisingizio chetu kikubwa ni nini? Nini jamani? Ehe. Hapendi kufanya nini? Hapendi kula. Kwa mtoto akiwa hapendi kula, badala ya kusaidiwa mbinu za kumfanya ale, sisi tunamfanyia ukatili wa kumkatisha chakula chake muhimu kabisa ambacho ni maziwa ya mama. Wataalamu wa afya wanapendekeza mtoto anyonyeshwe miezi 6 ya kwanza bila kupewa chakula cha aina yoyote. Lakini sisi kwa sababu tuko bize, mwezi mmoja utimi ashibi. Sio tunavyosema eh? Wewe unakimbizana muda wote, hupati muda wa kutulia, hupati muda wa kula vizuri, huli vyakula vya kujenga mwili. Unategemea maziwa yatakuwa ya kutosha? Unategemea atanyonya atashiba, wakati muda wote wewe unakimbizana. Lakini kama kweli utatulia, mtoto anaweza kunyonya kwa miezi 6 bila kupewa chakula kingine na akawa na afya bora kabisa. Na hili mimi ninalizungumza kwa confidence kabisa, sababu mimi wanangu wote watano sikuwapa chakula chochote kwa miezi 6, na mimi ni mwajiriwa, ni mfanyakazi, ni mwalimu since then mpaka leo. Nimeanza kusomesha tokea mwaka 2000 na mwanangu wa kwanza nimemzaa 2003. Nikiwa ni mwalimu nakwenda kazini na kurudi nyumbani, bado mwanangu sikukubali anywe maziwa ya ng'ombe wala maziwa ya kopo, kwa sababu mtoto unapomnyonyesha maziwa ya ng'ombe anabeba na tabia za ng'ombe. Kwa anakuwa na tabia za kinini? Za king'ombe ng'ombe. Anatakiwa anyonyeshe maziwa ya mama. Katika kunyonya hachukui maziwa peke yake, anabeba huruma ya mama, anabeba upendo wa mama, anabeba vingi kutoka kwa mama. Sasa unaweza ukajiuliza, sasa huyu alikuwa anaenda kazini, kawezaje? Inawezekana. Mimi nilikuwa nikitoka asubuhi nakamua maziwa yangu mwenyewe na nayatia kwenye chupa, alafu nayahifadhi sehemu maalum kwenye mfuko maalum unaohifadhi joto. Kwa nikiwa sipo, inachukuliwa chupa moja moja, mtoto anafanya nini? Ananyonyeshwa. Ukiwa mfanyakazi miezi 3 ya mwanzo unaruhusiwa kufanya kazi mwisho saa 6. Kwa saa 6 narudi zangu nyumbani, nakuta ameshakunywa yale nilomwachia, naendelea kumnyonyesha mwenyewe mpaka miezi 6 imetimia kwa watoto wangu wote watano. Na faida ya kufanya hivyo mnaiona, akili zao zimefanya nini? Zimetulia, wako very bright. Na hiyo ndiyo moja ya faida ya kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama. Inajenga ubongo wa mtoto na kumtengenezea mtoto kuwa na ufahamu mzuri. Kwa baada ya miezi ile 6 ya mwanzo ndo unaanza kumpa chakula huku ukiendelea kumnyonyesha mpaka anatimiza miaka 2. Tuacheni uvivu kina mama. Kumkatisha mtoto kumnyonyesha ni uvivu tu, hamna lolote. Na mngejua sasa hakuna njia nzuri ya uzazi wa mpango kama kumnyonyesha mtoto vizuri. Ukimnyonyesha mtoto vizuri vile inavyotakiwa, hormones zote zina concentrate kwenye kutengeneza maziwa na zinazuia ubebaji wa nini? Wa mimba. Mimi watoto wangu wote wana distance ya miaka 2 plus na sijawahi kutumia any contraceptive. Sijatumia dawa yoyote ya uzazi wa mpango. Lakini wanangu wamepangika kwa sababu ya kuwanyonyesha miaka 2 na ziada. Yaani huwa wakishatimiza ile miwili kamili, alafu ndo tunaanza kubageni kuachishana. Kwa nampa ofa ya mwezi mmoja wa kuanza kuzoea kuacha. Mwanangu wa kwanza alinyonya miaka 2 na mwezi mmoja, wa pili 2 na mwezi mmoja, wa tatu 2 na miezi 2, wa nne 2 na miezi 2, na wa tano 2 na miezi 3. Tuwanyonyeshe watoto. Katika kuwanyonyesha watoto kuna faida kubwa sana. Hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelielekeza alafu jambo hilo likawa halina faida.
Maziwa ya mama ni mlo kamili kwa mtoto, yanabeba nutrients zote ndani, yana zile carbohydrates, sijui roughage, vitamins, minerals, water, vyote viko ndani ya maziwa ya mama. Kwa unapomnyonyesha mtoto unakuwa umempatia mtoto chakula bora zaidi kuliko chakula kile ambacho sisi tunakimbilia cha uji sijui wa sembe, uji sijui wa dona, uji sijui wa muhogo na mengineyo. Lakini katika kunyonyesha mtoto tunatengeneza ukaribu, tunatengeneza bond kati ya mama na nani? Na mtoto wake. Mtoto aliyenyonyeshwa vizuri anakuwa na mapenzi zaidi na mama yake kuliko mtoto aliyenyonyeshwa na kuachishwa mapema. Unakuwa umejivua baina yako wewe na yeye mapema, na umemwacha aanze kujitegemea kula vyakula vingine mapema. Kuna bond kati yako wewe na yeye inakatika mapema. Jambo la mwisho, kuwajenga watoto katika malezi mema, malezi ya kitauhidi. Katika kipindi hiki cha kuanzia mtoto anapozaliwa mpaka anapotimiza miaka 7, kipindi hiki ni kipindi muhimu sana cha kumjenga mtoto kumjua, kumpenda na kumwogopa Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini ni kipindi muhimu sana cha kumjenga mtoto kumpenda na kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtoto aanze kuzoeshwa kufanya ibada katika kipindi hiki kama swala, funga, kutoa sadaka, kujistiri na mengineyo. Katika kipindi hiki mtoto aanze kufundishwa adhkari ndogo ndogo kuanzia anapotimiza miaka 3. Pale anapoanza kusema, anapoanza kuweza kuambiwa kitu na akakikariri, basi kwanza tuanze kumfundisha maneno ambayo yatamjenga mtoto kumtengenezea ukaribu na Allah Subhana wa Ta'ala. Katika adhkari muhimu za kumfundisha mtoto, kwanza ni kumfundisha kusema bismillah katika kila jambo. Mtoto azoeshwe kuanza kila jambo kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Bismillahi anapokula, bismillahi anapovaa, bismillahi anapokaa, bismillahi anaponyanyuka. Kila jambo lake alianze kwa bismillah. Lakini vile vile mtoto afundishwe alhamdulillah kila anapomaliza jambo. Afundishwe kushukuru katika kila jambo. Amekula, amemaliza, afundishwe kushukuru. Lolote analolifanya akilimaliza, afundishwe kushukuru. Mtoto atajengeka kuwa ni mwenye shukrani kwa Allah Subhana wa Ta'ala katika kila jambo. Lakini tatu, afundishwe dua za kulala na kuamka. Anapolala asome dua ya kulala. Bismika Allahumma amutu wa ahya. Ataisoma hivyo hivyo kwa kuivurunda, lakini atajifunza kwamba kumbe ninapolala natakiwa kumtaja Allah Subhana wa Ta'ala. Na anapoamka, cha kwanza kabisa akiamka tu mwambie shukuru kwa kuamka, kwa kusema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilaihi nushur. Ajifundishe kwamba kuamka ni neema, na unapopata neema hiyo unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtoto afundishwe dua za kuingia na kutoka chooni, na afundishwe kwamba anapoingia chooni aingie na mguu wa kushoto, na anapotoka atoke na mguu wa kulia. Na afundishwe hikma ya kufanya hivyo. Mtoto kuanzia miaka 3, 4, 5, 6 na 7 anaelewa na anafahamu. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, wanaeleza kitabu ambacho hakijaandikwa na Muislamu. Nimesahau title ya hicho kitabu, lakini anaeleza kwa nini, yaani alikuwa anafanya research, kwa nini Waislamu wanaambiwa wakiingia chooni waingie na mguu wa kushoto na wakitoka watoke na mguu wa kulia. Katika research yake akasema kwamba chooni ni sehemu pachafu, lakini katika uchunguzi anasema kwamba wao wamegundua ikitokea umeanguka, kama umetanguliza mguu wa kushoto mbele, unaangukia kwa nyuma, na kama umetanguliza mguu wa kulia mbele, unaangukia kwa mbele. Kwa hiyo wakati unaingia chooni umetanguliza mguu wa kushoto, ikitokea ukaanguka, unaangukia kwa nyuma, kwa unaangukia nje ya nini? Nje ya choo. Na wakati wa kutoka ukitanguliza mguu wa kulia, ikitokea ukapata dharura ya kuanguka, unaangukia kwa mbele, pia unaangukia nje ya nini? Nje ya choo. Kwa unakuwa salama kwa kutekeleza tu maagizo aliyoelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini watoto waelekezwe maamkizi ya Kiislamu. Jamani, kuna umuhimu mkubwa sana wa kumwelekeza mtoto maamkizi ya Kiislamu. Wawe wanasalimia kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nakumbuka moja ya wadogo zangu, tokea mdogo tumemzoesha kusalimia assalamu alaikum, lakini pia tukamzoesha wale wasiokuwa Waislamu au ndugu wengine ambao wao wanaona assalamu alaikum peke yake haitoshi, basi amsalimie assalamu alaikum, lakini pia awaambie shikamoo. Siku moja akaja mgeni nyumbani, ni Muislamu, lakini alikuwa hajajifunika kichwa, yupo kichwa wazi kabisa, mwenye kasuka rasta zake aka. Sasa yeye akamwangalia yule mgeni alafu hakumsalimia. Akamwambia, wewe mbona humsalimii mgeni? Akauliza, kumsalimia? Msalimie mgeni. Akauliza tena, kumsalimia? Nimeelewa kitu hapo? Eh? Yaani sasa nitamsalimiaje na huyu sio Muislamu? Yaani yeye anaona kitendo cha yeye kuwa hajajifunika manake yeye sio Muislamu, na assalamu alaikum haimuhusu asiyekuwa nani? Muislamu. Sasa sisi hatukugundua yeye anamaanisha nini. Kwa hiyo tulikuwa tunamgombeza, wewe kwa nini umsalimii mgeni? Lazima kumsalimia. Kabla hebu muamkie huko, akamwambia shikamoo. Sasa baadaye tunamwambia, kwa nini wewe tulikuwa tunakwambia umsalimie mgeni humsalimii? Sasa nitamsalimiaje na yule sio Muislamu? Akamwambia Muislamu yule. Sasa mbona hajajifunika kichwa? Mbona yuko kichwa wazi? Huu ni umuhimu wa kumfundisha mtoto maadili yaliyokuwa mazuri tokea akiwa bado yuko mdogo. Kwa yeye kumbe alikuwa anaweza kutofautisha kati ya kusalimia na kuamkia. Kwamba kusalimia ni kusema asalamu alaikum na kuamkia ni kusema shikamoo. Kwa hiyo watoto tunapaswa kuwaelekeza, kuwajenga, kusalimia kwa maamkizi ya Kiislamu. Pamoja na kuwafundisha watoto hizi adhkari, tuanze kuwafundisha watoto swala tokea wakiwa wadogo. Hivyo hivyo aswali kwa kuvuruga vuruga, lakini ajue kwamba yeye kama Muislamu anatakiwa kuswali. Ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama mtoto wako ana miaka 5, 6 mpaka 7, usimuache akawa anakula hovyo. Mfundishe kwamba huu ni mwezi mtukufu, mwezi ambao watu huwa wanafunga. Usianze kumfungisha mtoto akiwa na miaka 5, bado umri wake ni nini? Ni mdogo.
Lakini mfundishe kuwa na nidhamu na adabu ya mwezi mtukufu. Ale kwa adabu na nidhamu, lakini anza kumfungisha kidogo kidogo. Mimi binafsi watoto wangu wakifikisha miaka 5 huwa naanza kuwafungisha kidogo kidogo. Anaanza asubuhi mpaka saa 4. Badala ya kunywa chai mapema, anakunywa chai saa 4. Inaenda baadaye chai simpi, nakuja kumpa chakula cha mchana. Basi imeenda imefika mahala watoto wa kiume kidogo walichelewa kuanza kufunga funga zote, lakini wa kike akiwa na miaka 6 alifunga Ramadhani nzima kwa hiari yake yeye mwenyewe. Miaka 5 nilikuwa namzoesha, mara kafika saa 4, mara kafika saa 6, mara kafika saa 7, akawa anasogea mpaka zile Ramadhani za mwisho mwisho akafika mpaka magharibi. Mwaka uliofuatia akasema, mama, mimi nataka kufunga. Akawa anafunga, tukimuona yuko hoi tunampa chakula. Imeenda mwaka wa kwanza akiwa na miaka 6 aliweza kufunga siku 25 na akaacha 5. Akiwa na miaka 7 akafunga zote, ndo hajaacha tena. Sasa hivi ana miaka 12, mmoja kufunga kwake sio issue. Mmoja ana miaka 10 kufunga kwake sio issue. Kwa hiyo tuwaelekeze watoto mapema hizi ibada, kwa sababu tusipowaelekeza mapema wanakuja kupata ugumu sana kuanza kufunga wakiwa wakubwa. Mimi ni mwalimu na bahati nzuri ninasomesha katika shule za Kiislamu. Mwaka juzi nilipata changamoto na binti mmoja ambaye alihamia shuleni kwetu akiwa form 3. Huyu binti alikuwa katika shule ya kanisa. Mpaka akiwa form 3 ana miaka 15 alikuwa hajawahi kufunga hata siku moja. Sasa akawa akisikia tunazungumzia kwamba Ramadhani itatukuta tukiwa shule, akasema sasa Ramadhani itatukuta tukiwa shule itakuwaje? Mimi siwezi kufunga. Kaambia utafunga mwaka huu. Akasema madamu nitakufa. Nikamwambia ulimuona nani akifunga anakufa? Sasa alianza kueleza habari zake hizo miezi kama 2 au 3 kabla ya Ramadhani. Kwa nikamuita, nikazungumza naye, nikamwambia anza kujizoesha kufunga. Kwa akaanza kujizoesha kwa kufunga Jumatatu na Alhamisi na masiku meupe. Wallahi siku ya kwanza ilipofika saa 9 ndo anatoka darasani, kwanza begi ile ili aombe abebewe na mtu mwingine, hata kulibeba lile begi lake hawezi. Akanikuta mimi nimekaa bwenini, akafika akanilalia miguuni, madamu mwanao nitakufa mie. Kaambia hufi mwanangu. Ile saa 9 nikamwambia jamani, mpeni chakula. Alhamisi nikamwambia utafunga tena. Alhamisi imefika saa 9 akawa hakuchoka kama siku ya kwanza. Akaniambia madam, leo nataka nitoboe leo, nifike mpaka mwisho. Nikamwambia kama unataka utoboe, subiri mpaka alasiri ifike, ukishaswali nenda kalale, nitakuamsha muda wa adhana ya magharibi. Kweli baada ya hapo akaenda kulala na nikamwamsha wakati wa adhana ya magharibi na kikombe mkononi, anywe maji, akaswali, aje futuru. Basi nilienda naye hivyo mpaka Ramadhani ikafika, ndio akaweza kufunga. Mama yake alipokuja kumtembelea anamwambia, mami, mwaka huu nimefunga for the first time, kwa na nyinyi nyumbani huko mfunge. Ina maana hata wazazi walikuwa hawafanyi nini? Hawafungi. Kwa tunapaswa tuwazoeshe watoto kufunga mapema, ili wanapofikia umri ule wa kwamba kwao ni lazima kufunga, basi kwao haiwi shida. Jamani, watoto wetu wa kike siku hizi wanakuwa mapema sana. Mtoto ana miaka 8 kashavunja ungo, si ndio? Ana miaka 9 tayari, ana miaka 10 tayari. Sasa kama hujamzoesha mapema na kashakuwa mwali tayari, Kashakuwa kisheria ni mukalafu kufunga, alafu funga hajaizoea, inakuwa ni nini? Inakuwa ni mtihani. Kwa tuwazoeshe watoto ili kuwajenga katika kumjua, kumpenda Mwenyezi Mungu na kuyatekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo. Lakini tuwajenge watoto kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wawe na mahaba na mtume, na hawawezi kuwa na mahaba kama hawamjui. Huwezi kukipenda kile ambacho hukijui. Kwa hiyo tuwafundishe watoto historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili waweze kumjua, waweze kuwa na mapenzi naye. Leo hii unamshangaa mtoto akisikia mtu anasema mimi nina mahaba na mtume. Kama mahaba na mtume ndio kitu gani? Yaani wewe mtume unampenda, yani unampenda pendaje? Yaani unampendaje kwa mfano? Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu hamjui mtume ni nani. Hajui kazi ambayo mtume ameifanya kwetu sisi. Hajui mchango wake katika kuifikisha dini hapa ilipotufikia sisi leo. Kwa tunapaswa watoto wetu kuwajenga kuwa na mapenzi na mtume, kuwajua watu wa nyumba ya mtume. Leo hii ukiweka chemsha bongo ukawaambia watoto wakutajie yale majina 25 tu ya mitume, hawajui. Watoto 7 wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawawajui. Wake za mtume hawawajui. Mama wa mtume ni nani? Hawajui. Baba yake alikuwa nani? Hawajui. Watakuwaje na mapenzi na mtume wakati hawamjui? Lakini kingine, watoto kuanzia miaka 4 wafundishwe kujua sehemu zao za siri kuwa hazifai kuonekana wala kuguswa na yeyote asiyestahiki. Tuwafundishe watoto waanze kujisafisha wenyewe kuanzia miaka 4. Na sio mtoto unamsafisha wewe, unamuogesha, unamwacha mtu yoyote anamsafisha, anamuogesha mpaka anafikia kwa miaka 7, 8. Tunawatoa watoto haya, wanakuwa hawana haya kwa sababu umewazoesha kuwakalisha uchi kwa muda mrefu. Kwa hiyo watoto waanze kujifundisha kuoga wenyewe, na mara moja moja wewe mama yake ndio umuogeshe ili kumsugua vizuri. Lakini tusiwaache holela wakawa wanaogeshwa na kila mtu, wanaachwa uchi muda mrefu. Lakini tuwafundishe watoto kuvaa nguo wenyewe na wavae katika faragha. Sio mtoto anavaa nguo watu wamejaa tele, afu mwenyewe hata haoni shida. Hii inawajenga watoto kutokuwa na haya. Jamani, siku moja nilienda katika shule moja ya sekondari Dar es Salaam hii ya bodi, sihitaji jina. Pale shuleni kuna sehemu panaitwa Manyani. Kwa kweli nikawa curious, kwa nini sehemu hii inaitwa Manyani? Nikaja kukuta sababu ya ile sehemu kuitwa Manyani kwa sababu vyoo ni vichache na wanafunzi ni wengi. Asubuhi katika zile harakati za kuoga haraka ili wawahi darasani, basi wasichana huwa wanajazana kwenye hilo eneo, kila mtu na ndoo yake anaoga bila nguo hata moja. Kwa wakawa wanapaita nini? Manyani. Msichana aliyefundishwa umuhimu wa faragha hawezi kuoga hadharani, hata kama waliomzunguka wote ni wanawake wenzie, lakini hata mwanamke mwenzio haruhusiwi kukuona mwili wako wote. Kwa tunapaswa kuwajenga watoto hivyo. Watoto wetu wanakuwa hawana haya kwa sababu hatukuwafundisha kutokuwa na haya tokea wakiwa wadogo. Siku moja nilikwenda kutembelea chuo kikuu kimoja.
Tulikuwa na semina kwenye hicho chuo. Kwa tulilala pale kwa muda wa siku 3. Wallahi mimi nilishindwa kuoga ule muda wanaooga watu wote. Nilikuwa natafuta muda wangu yani. Semina inaendelea, mimi natoroka, ndio naenda kuoga. Kwa nini? Vyoo havina milango na mabafu. Yaani vimeachwa huku vyote na kule vyote, vyote havina milango na mabafu. Kule wa huku na huku wanaonana. Wanashare sabuni, wanashare sijui nini. Yaani watu wanaoga huku wanaonana, huku wanapiga story. Alafu binti huyo unakuta akishamaliza kuoga, lile taulo lile aliloenda nalo bafuni katumia kujifutia. Baada ya kujifutia lina maji, hawezi kulivaa tena. Kalieka begani na rudi zake chumbani, hana nguo hata moja, na taulo kaeka begani. Na unakuta wanaofanya hayo wengine ni mabinti wa Kiislamu. Hili halitokei kwa bahati mbaya, limejengwa tokea wakiwa bado ni wadogo. Kwa wanakuwa wakiwa hawana haya kabisa, hawaonei aibu miili yao, hawaithamini miili yao, kwa sababu hawakujengwa kuithamini tokea wakiwa ni wadogo. Lakini kingine muhimu katika kuwajenga watoto, wafundishwe kukataa na kushtaki kwao jambo lolote, hata kama watatishiwa katika jambo hilo. Ulimwengu tuliokuwa nao sasa ni ulimwengu ulioharibika. Watoto wanakutwa na mambo mengi mabaya na makubwa, tena tokea wakiwa na umri mdogo. Mjenge mtoto jambo lolote awe anakuja kukwambia. Ukimjenga hivyo itakuwa rahisi akikutana na mitihani ya aina yoyote kuja kukueleza na wewe kuchukua hatua mapema. Nakumbuka haya mambo ya kutowazoesha watoto kutuambia yalileta mtihani mkubwa sana kwenye familia moja. Sisi huwa tuna kawaida ya kufanya kambi za mafunzo za mabinti kila mwisho wa mwaka. Na leo kabla sijaja hapa nimetoka kwenye kambi mojawapo ambayo inafanyikia kwenye shule ya Chembande Mbagala kule Mbande. Kuna mabinti pale na wavulana kama 150 wako kambini kwa muda wa siku 10. Sasa kwenye kambi kama ile mwaka jana, ambayo ilikuwa ni kambi iliyowahusu wilaya ya Ilala, tulipokaa na wale watoto kambini siku 10 na kujenga nao ukaribu, tulikutana na kesi moja ngumu sana ambayo hata kuifikisha kwa mzazi wake ilibidi tutumie hekima kubwa sana. Binti anafanyiwa vitendo vibaya na baba yake wa kufikia na mama hajui, kwa sababu baba kamtisha, ukimwambia mama yako nitakuua. Kwa hiyo ndani ya nyumba mama na mtoto wanashare mwanaume mmoja, na si jambo la siku mbili tatu mpaka linafika kwetu, lilikuwa limeshazidi miezi 6, mtoto anafanyiwa vitendo hivyo. Kama mama angemjenga mtoto tokea mapema, kuwa anamwambia, hata kama alitishiwa, angeona kimbilio ni kwa nani? Ni kwa mama yake. Kwa mpaka inafika levo ya jambo kuingiliwa kati, tayari mtoto kashaharibika kabisa. Na alikuwa ni binti mdogo mwenye miaka 12. Kina mama, tujenge utamaduni wa kuwa karibu na watoto na tusiwe wakali kiasi kwamba mtoto anaogopa kuja kukuambia jambo. Ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu mbaya mno. Watoto wanaingia kwenye mambo makubwa na mazito mapema sana, na sisi wazazi mpaka tukija tukigundua tayari watoto wameshaharibika. Mtoto wa kiume analawitiwa ndani ya nyumba yako na wewe huna habari.
Mtoto wa kike anaingiliwa ndani ya nyumba yako na wewe huna habari. Lakini yote ni kwa sababu hatupo karibu na hawa watoto na hatuna utamaduni wa kuwafanya watoto ni mashosti zetu. Kwa hiyo wanashindwa kutuambia yale wanayoyapitia. Kwa hiyo tunapaswa tujitahidi katika kuwajenga watoto katika maadili yaliyokuwa mazuri ili iwasaidie kuwafanya kuwa ni watoto wema tokea bado wakiwa na umri mdogo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.